Asubuhi jana nilikuwa na mazungumzo na rafiki yangu tu mmoja. Baada ya kutoka kazini jioni jioni tu tumeketi tunapiga story pale, akaniambia, "Masi, mimi kuna venye nachoka na watu wengine huku job kwetu, huku kazini kwetu kuna venye nakasirika na watu wengine." Nikamuuliza, "Kwani watu wamekufanya nini? Watu wamekufanya nini ofisini umekasirika hivi vyote?" Ati kuna watu wengine wakiwa pale ofisini wanaongea tu lugha ya mama throughout, wanaongea tu lugha ya mama throughout. Yani mpaka unashangaa, kwani hawa hawajui kwa hiyo ofisi tuko watu ambao tunazungumza lugha tofauti za mama? Kwa nini tu ofisini watu wasiongee lugha ambayo sisi wote tunaelewa? Msikilizaji, nataka tupasue mbarika. Kuna shida, kuna shida kuongea lugha ya mama ofisini, ofisi ambapo pengine mmeandikwa kazi, mko wengi pale na mnaongea lugha tofauti tofauti pale. Kuna pengine Mluya, kuna Mkikuyu, kuna Mjaluo, kuna Mmasai, kuna Mkalenjin, wote wako pale kwenye ile ofisi, lakini kuna wale wawili pengine wanaongea lugha moja. Niseme pengine mimi na Luchivya tuamue tu tunataka tupige Kiluya kwa hiyo ofisi the whole day. The whole day, msikilizaji, kuna tatizo lolote? Kuna shida yeyote kuongea lugha ya mama ofisini? Ofisini watu wanafaa kumaintain kama ni Kiswahili, lugha ambayo kila mtu anaelewa. Ndilo swala ambalo tunazungumza ama tunapasua mbarika siku ya leo, msikilizaji, kwenye 0700936000, 0733936000. Pasua mbarika nami 20005 nambari yangu ya SMS, msikilizaji. Hashtag ni moja, kazi mpango, @MboneMasiwana, @milele_fm, una tweet na kuretweet. Tuzungumze pia kwenye Milele FM ikiwa ndio fan page yetu. Mimi unanipata pale kwenye Masi Mbone Siahi. Tupasue mbarika, kuna tatizo, kuna shida yoyote mtu kuongea lugha ya mama pale ofisini? Hello.